Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Dabi ya Kariakoo, baada ya kusubiri kwa muda mrefu, Mei 8, watu wengine wakasema kuna watu wamekimbia. Je, Julai 3 itakuwaje? Tukaona sasa hakuna aliyekimbia na mchezo upo. Baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wa Yanga wakasema kwamba aliyekimbia mechi tarehe 8 tayari amejulikana. Sasa siku ya jana Simba imepoteana kwa bao 1-0. Lakini je, baada ya kupoteana kwa mchezo huo ni yapi ambayo ameyazungumza Haji Sunday Manara? Lakini kabla ya kwenda kumtazama Haji Sunday Manara ambayo ameyazungumza baada ya kichapo hicho, unayakumbuka maneno yake haya Haji Sunday Manara?
Ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Boko, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance, results.
Nilikuwa ninawakumbusha tu kwamba wameokotwa okotwa, lakini mwisho wa mchezo Simba ikapoteana kwa bao 1-0. Sasa Haji Sunday Manara kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kuanza, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, baada ya mechi washabiki wetu watakaokuwa uwanjani wasimame kwa dakika 5 na kuwashangilia kwa makofi mengi wachezaji wetu kwa ubingwa wa 4 mfululizo. Wanastahili heshima kutoka kwetu kwanza kabla ya paradi mfululizo zitakazofuata. Akaandika kwamba wametuheshimisha sana. Lakini baada ya hapo Haji Manara akaposti kikosi cha Simba ambacho kilikuwa na Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pascal Wawa, Tadeo Lwanga, Bernard Morrison, Erasto Nyoni, John Bocco, Clatous Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, huku wachezaji wa akiba akiwepo Beno Kakolanya, Kennedy Juma, Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga, Larry Bwalya, Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu, huku akaandika inshallah tutashinda jioni ya leo, kila laheri kwetu. Lakini mwisho wa mchezo ni 1-0. Sasa baada ya ushindi huo Haji Manara akaposti picha ya mzee Mpili ambaye pia anataja kwamba ni moja ya watu ambao wa ufundi ndani ya Yanga. Yaani ni maneno tu ambayo yapo, lakini mpira ni sayansi. Haji Manara kupitia ukurasa wake Instagram akaposti picha ya mzee Mpili huku akaandika, alhamdulillah tumefungwa na timu iliyocheza kimbinu vyema zaidi yetu na bahati kubwa kwao. Hatukuwa Simba first half, but hiyo ndio football. Hongereni sana Utopolo, dada deki zenu. Lakini pia baada ya maneno mengi kumtupia mashabiki, Haji Manara akaposti picha ambayo ilionyesha taarifa ambayo imeandika kwamba kuchamba mtu ni kosa, huku akaandika washabiki wa Utopolo na waonya, maana sio kwa michambo hiyo ya leo, jela miaka 7 na viboko 20 juu Ndegeles. Huku akamtagi Millard Ayo akiwa anamaanisha kwamba bwana sasa hivi bwana kuchambana chambana maneno yamezidi mpaka Haji Manara yamemfika hapa. Mambo magumu. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza kwa ushindi wa Yanga, lakini pia unalipi la kumwambia Haji Manara? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia.
Mimi naitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia hivyo hivyo Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo hivyo Swahili Media. Tufollow huko kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana, niwape hongera wana Yanga kwa ushindi mlioupata.